Vipi tena ndugu yangu? Usimuulize mke wangu hapa unalia. Niambie mke wangu kafanya nini? Kapata ajali au vipi?
Bwana shemeji ana uwezo.
Mke wangu ana uwezo kweli.
Bwana shemeji chuma.
Chuma kweli.
Sikia nikwambie ndugu yangu, wewe mwanaume mwenzangu bwana.
Kweli mimi mwanaume mwenzio.
Bwana shemeji mkutana ingia guest. Na wanaume wanne.
Wanaume 1, 2, 3, 4.
4.
Mke wangu mimi. Ehe, niambie vizuri.
Kuchungulia. Wanamrekodi kabisa video.
Mke wangu mimi huyo ndo anafanya vitu kama hivyo.
Wanamrekodi kabisa, wanamrekodi.
Wewe vipi? Wewe wakipemba hii huku.
Kwa hiyo kakutana na wanaume wanne.
Yaani ulivyovuruga kote, wala mwana kanikutana wapi? Yaani wewe umjui vizuri. Huyu mbea huyu wa kimataifa, huyu wewe leo hapa leo utakoma.
Wewe si umesema mke wangu mimi yupo gesti? Huyu nani?
Sasa leo umeingia kitu cha kike. Tulia nikuonyeshe kazi. Huyu mume wangu atumpeleki polisi, atumpeleki wapi wala wapi.
Umfanye nini huyo?
Tunammaliza humo humo ndani. Huyo leo tunamlawiti wenyewe.
Kawaida, hem karibu baby care, karibu baby care mke wangu.
Unafanyaje? Unafanyaje?
Karibu baby care mke wangu.
Wewe wazo wangu mafuta nazi.
Ehe, nimesikia unaniita, kwa unaniita nini?
Yaani kiukweli kabisa, kiukweli kutoka mamoyo yangu mimi, we mtoto nimekutokea kukupenda. Kwa hiyo nataka kule Gongo la Mboto mzima ili nichukue nije nikupe wewe, unajua.
Unikabidhi mimi?
Kutokana mimi ni mtu mibie, mtu ya watu, mtu ya Kongo, baki na mtu ya Barado. Sawa. Kwa hiyo pale Kongo, ile nusu ya Kongo ni ya mama yangu mzazi ambaye kamzaa shangazi, shangazi kamzaa kaka. Unajua kama mambo bie yanakuaga.
Kwa hiyo nikiwa na wewe utanifungulia duka, maana nahitaji duka, utanifungulia duka, utaninunulia gari.
Yaani wewe hapo hapo ulivyo sura yako ya kimasikini, lakini ukipata pesa unakuwa sura ile ya bie. Mungu, mambo yanakuwa bie kabisa.
Vipi mwanangu wewe, mbona unapenda kuweka huko mdoto? Mimi nakusubiri wewe, maji yamejaa muda unauweka mwanangu.
Madumu? Achana na mimi hebu.
Nakuja. Weka vizuri kwenye mkokoteni, nakuja. Nakuja. Nini?
Bachogo. Hivi naomba nikuulize. Haya maisha tunaoishi, tutaishi hivi mpaka lini? Kila siku tunafanya kula ugali na misumari ya bati.
Ndio mizuri. Mizuri hiyo.
Ndio vizuri hivyo.
Mizuri sana. Ina vitamini.
Mimi maisha haya siyawezi. Umenisikia?
Sasa wewe unataka nini? Na nakwambiaje? Hapa ni mwendo huo huo. Hakuna kitu kingine chochote hapa.
Wewe. Wewe.
Hii unataka kunipiga?
Wewe. Kwako unaweza kuogopa?
Unataka kunipiga?
Naweza kupiga vizuri na sikuogopi.
Ah wewe. He. Ah, majirani leo watakubeba.
Watakubeba wewe na sio mimi.
Bwana jirani. Jirani. Maana nasikia kelele tangia asubuhi mnalumbana lumbana vipi, kuna tatizo gani?
Huyu ndugu yako eh? Huyu mwenzio.
Unajua jirani, mimi huyu mke wangu kidogo ana matatizo ya akili. Tangia atoke Mirembe Dodoma. Kwa hiyo bado ile mambo yanakuwa mazito sana.
Mimi.
We.
Ndio, kwani nani? Kwa sasa hapa yeye badala aombe Mungu apone, yeye anaomba kula vizuri. Kula vizuri kutamsaidia nini?
Halo. Bwana jirani, nyie malizaneni bwana. Mimi acha niingie bwana kidogo hapo, sawa?
Na. Yeye nakwambiaje hivi mama? Yaani hapa ukiamka asubuhi chai na andazi moja, mchana ugali misumari ya bati, jioni ugali misumari ya bati, siku zote ugali misumari. Nimekaa sasa nimepata hela nyingi, tutapika mchunga. Nimemaliza.
Eh?